Bwana Yesu apewe sifa, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji wa kipindi hichi cha siku ya leo. Sauti hii ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Maana kila bonde litajazwa na kila kilima kitashushwa na kila palipopotoka patanyooka. Somo la leo linazungumzia siku ya Bwana inakuja, siku kali na hasira na ghadhabu. Siku ya Bwana inakuja, siku kali ya hasira na ghadhabu. Tuone uthibitisho wa kibiblia unaotupa juu ya swala zima ninalolizungumza kwa habari ya siku ya Bwana inakuja. Ni siku kali yenye hasira ya Mungu na ghadhabu yake. Katika kile kitabu cha sheria ya ufalme cha Isaya 13 na ule mstari wa 4. Hebu tuone Mungu anatujuza nini kwa habari ya siku kali inayokuja katika kile kitabu cha Isaya 13 mstari wa 4. Kelele milimani kama kelele za watu wengi sana. Hivyo wakati wa siku ya Bwana ya hasira kutakuwa na kelele. Kutakuwa na kelele milimani kama kelele za watu wengi sana. Kelele za falme na mataifa waliokutana pamoja. Bwana wa majeshi anapanga jeshi kwa vita. Hivyo nakujuza kwamba Bwana wa majeshi anapanga vita kwa jeshi lake. Hivyo kutakuwa na kelele katika milima, kutakuwa na kelele za watu wengi sana, kelele za mataifa zitakuwepo, watu waliokutana pamoja. Bwana wa majeshi anapanga jeshi lake kwa vita. Ule mstari wa 5, watu waliotoka katika nchi iliyo mbali tokea upande wa mwisho wa mbingu. Hawa ni watu watakaokuwa wametokea upande wa mwisho wa mbingu, hapa ambao Mungu amewaandaa kwa ajili ya siku ya ghadhabu na hasira kali anayoiachilia. Kwenye ule mstari wa Isaya 13 mstari wa 5, watu waliotoka katika nchi iliyo mbali toka upande wa mwisho wa mbingu, naam Bwana na silaha za ghadhabu yake, ili aiangamize nchi yote. Hivyo anatoka na watu pande za mwisho za mbingu. Hawa ni watu ambao atatoka nao pande za mwisho za mbingu, wanaojipanga kwa ajili ya kuiangamiza nchi. Mstari wa 6 akisema, pigeni kelele za hofu enyi watu, maana siku ya Bwana i karibu, itanyesha kama maangamizi. Siku ya Bwana i karibu, itanyesha kama maangamizi yatokayo kwa Mungu Mwenyezi. Kwa hiyo siku hii ni siku ya Bwana ambayo itakapokuja itanyesha kama maangamizi, na itatoka kwake Mungu aliye Mwenyezi, wala itatoka kwa shetani, bali itatoka kwake yeye aliye Mungu Mwenyezi. Kwa sababu hiyo mikono yote italegea na moyo wa kila mtu utayeyuka. Haya mnayoyaona sasa hivi juu ya swala zima la COVID-19, haya mnayoyaona kama volcano, hiyo ni moja tu ya mwanzo wa utungu. Unakuja wakati ambao kila magoti yatalegea, kila magoti yatalegea na kila moyo wa mtu utayeyuka, nao watafadhaika, watashikwa na utungu. Hivyo watu wengi watajikuta wanafadhaika na kushikwa na utungu na maumivu, watakuwa na utungu kama mwanamke aliye karibu na kuzaa, watakodoleana macho, nyuso zao zitakuwa nyuso za moto. Hilo ndilo nimekuja kukujuza leo, ndugu mtangazaji, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji ambao unakuwa ukitega sikio lako kusikiliza vipindi vyangu kadha wa kadha. Katika kile kitabu cha Isaya 13 mstari wa 9, tukiona ni jinsi gani Mungu atakavyothibitisha kile ambacho nakuambia siku ya Bwana inakuja, siku ya hasira na ghadhabu ambao Bwana ataiachilia juu ya wanadamu wasiomtaka. Na tuone Isaya 13:9 mpaka 10, anasema, tazama siku ya Bwana inakuja, siku kali ya hasira na ghadhabu kuu. Hivyo kuna siku ambayo tunaizungumzia inaokuja. Hii unayoiona sasa hivi ni mwanzo wa utungu. Utakuja wakati ambao ni hasira kali ya Mungu ili aifanye nchi kuwa ukiwa na kuharibu watu wake wenye dhambi. Hapa tunaona Mungu kwa sababu ya kufanya hii hasira kali na ghadhabu na kuileta siku hiyo hiyo ya siku ya ukali, ni kwa sababu ya wadhambi za wanadamu wasikae ndani yake. Hapa ndo tunaona anasema, tazama siku ya Bwana inakuja, siku kali. Mama, baba, kijana, mzee, mtoto unayenisikia, ni hasira kuu, ni hasira na ghadhabu kuu, ili ifanye nchi kuwa ukiwa, maanake kuwa tupu, Kukosa watu, kukosa vitu, kukosa mali, kukosa makazi, kukosa nyumba. Anasema na kuharibu watu wake wenye dhambi. Hivyo ni watu wake, lakini wamejikuta wana dhambi, ndio maana anataka awaharibu wasikae ndani yake, wasikae ndani ya nchi, wasikae ndani ya taifa. Tunaongelea kwa habari ya dunia nzima na mataifa kadha wa kadha. Hapa tunaendelea kuona katika mstari wa 10, maana nyota za mbingu na matangamano havitatoa nuru yake, jua litatiwa giza. Hiyo siku ninayokuambia inakuja ya hasira kali ya Bwana. Anasema jua litatiwa giza wakati wa kucha kwake, pale kunapokucha kutakuwepo na giza kuu, na mwezi utaacha nuru yake isiangaze. Hivyo nimekuja nikujuze mama yangu na baba yangu juu ya swala zima la Mungu kuona ni vyema akaachilia siku kali na hasira na ghadhabu kwa sababu ya dhambi za wanadamu. Hebu tuone kwa undani sababu inayopelekea mpaka kuja siku hiyo kali ya hasira na ghadhabu ya Mungu. Hebu tuone sababu iliyopelekea katika hichi kitabu cha Isaya 13 mstari wa 11. Inatuambiaje? Anasema, nami nitaadhibu ulimwengu kwa sababu ya ubaya wake. Sababu ya kwanza ambayo mpaka ije siku ya hasira ya kali ya Bwana na ghadhabu yake ni kwa sababu ya ulimwengu, ni kwa sababu ya ubaya wake ulimwengu. Kwa hiyo ni sababu ya ubaya wa ulimwengu ndio itakaopelekea mpaka hiyo siku kali na ghadhabu ya Bwana na hasira yake ije. Basi tunaendelea kuona anavyotujuza. Na anasema kwa sababu ya hatia zao. Kwa hiyo watu wameonekana kuwa wana hatia, maanake wana makosa walioyatenda, ndio maana siku kali na hasira ya Bwana inakuja. Na huku tunaendelea kuona sababu inayofuata, sema nami nitakomesha fahari yao wenye kiburi. Kwa hiyo tunaona sababu nyingine ni kwa sababu ya fahari za wale wenye kiburi. Wamejikuta wana fahari na kujiwekea hali ya kuwa na kiburi. Hapa tunaendelea kuona katika hichi kitabu cha Isaya 13 mstari wa 11 inasema, nami nitaangusha chini majivuno yao walio wakali. Hivyo sababu nyingine ni majivuno ya wale walio wakali, walio waovu wa mabara ya Asia, mabara ya Ulaya, mabara ya Afrika na wanadamu wote kwa ujumla, kwa sababu ya majivuno na kiburi walichonacho. Hivyo ndivyo inapelekea mpaka siku ya hasira kali ya Bwana na ghadhabu kuajilia wote wenye mwili. Basi huku tukiwa tunahitimisha kwa kuona Bwana atakavyotenda dunia. Tunahitimisha kwa kuona Bwana atakavyoitenda dunia baada ya kukupa sababu kadha wa kadha ya inayopelekea mpaka siku ya Bwana ije, siku kali na hasira na ghadhabu. Tuone katika kile kitabu nini ambacho Mungu atakachokitenda. Tunahitimisha kwa kuona Bwana atakavyoitenda dunia katika ghadhabu zake, atakavyoitenda dunia, ili we mama na baba ujue nini kikupasacho kutenda. Uache maovu, uache majivuno, uache kiburi. Ninakupa maelekezo, ninakupa maagizo niliyopewa juu ya kile ambacho Mungu atatenda juu ya watu ambao wanaojivuna, juu ya fahari za wenye kiburi, na juu ya ubaya wa watu, na juu ya dhambi na hatia zilizoonekana juu ya wanadamu. Hivyo tunaweza tukaona katika kile kitabu cha Isaya 13 mstari wa 12 mpaka 22 ikituthibitishia nini Mungu atakayoyatenda juu ya dunia, juu ya ghadhabu atakayoiachilia. Naomba nisome. Nitafanya wanadamu kuadimika kuliko dhahabu safi na watu kuliko dhahabu ya Ofiri. Hivyo tunaona mwanzo wa utungu, wanadamu wameanza kuadimika kwa sababu ya magonjwa ya mlipuko kama COVID-19 inayoendelea. Ni hasira na ghadhabu ya Mungu, ni mojawapo ya kile ambacho Mungu anataka kukitekeleza kwa sababu ya majivuno ya wanadamu na juu ya fahari zao zilizowapa kiburi. Hivyo tunaona anatujuza kwamba nitafanya wanadamu kuadimika kuliko dhahabu safi na watu kuliko dhahabu ya Ofiri. Mstari wa 13, Isaya 13 mstari wa 13. Kwa hiyo nitazitetemesha mbingu. Hivyo Mungu atazitetemesha mbingu na dunia itatikiswa itoke katika mahali pake. Hivyo tunaona dunia pia itatikiswa itoke katika mahali pake. Visiwa vitatoka mahali pake. Tunaweza tukaona kwamba milima nayo itatoka mahali pake. Tunaona mabonde na mito na nyika nazo zitatoka mahali pake ambapo vimewekwa. Hapa sema kwa Kwa sababu ya ghadhabu ya Bwana wa majeshi na kwa sababu ya siku ya hasira yake kali. Ina maana dunia, mbingu zitatikisika na nchi itaondoshwa, na nchi itaondoshwa mahali pake, vitu vitaondoshwa mahali pake, mali zitaondoshwa mahali pake, vitu unavyoviona dunia vitaondoshwa mahali pake. Ule mstari wa 14, basi itakuwa kama vile paa aliyetishwa, kama vile paa aliyetishwa, na kama kondoo wasio na mtu wa kuwakusanya. Kila mtu atageukia watu wake, nao watakimbia, kila mtu aende nchi yake mwenyewe. Hivyo tunaona kwamba kama vile paa, tunaona kama vile paa anavyotishwa, aliyetishiwa, na kama kondoo wasio na mtu wa kuwakusanya, kila mtu atageukia na kukimbia, kila mtu aende katika nchi yake. Mstari wa 15, kila mtu atakayeonekana atatumbuliwa. Kwa kila atakayeonekana mwenye majivuno, mwenye kiburi, mwenye hatia kwa dhambi anazozitenda, dhambi kwa sababu ya hatia zao. Hii yote tutaona kwamba Biblia ikitujuza yale Mungu atakayoyatenda kwa habari ya siku ya hasira kali na siku kali na hasira kali na ghadhabu atakayoiachilia katika kitabu cha Isaya 13:14 mpaka 22. Basi itakuwa kama vile paa aliyetishwa na kama kondoo wasio na mtu wa kuwakusanya. Kila mtu atageukia watu wake, nao watakimbia, kila mtu aende nchi yake mwenyewe. Kila mtu hapa tunaona hata baba atakimbia aende nchi yake mwenyewe, mke naye atakimbia aende nchi yake mwenyewe, watoto nao watakimbia, kila mtu aende nchi yake mwenyewe ili kuisalimisha roho yake. Hapa tunaendelea kuona mstari wa 15, kila mtu atakayeonekana atatumbuliwa na kila mtu atakayepatikana ataanguka kwa upanga. Kwa hiyo na yule ambaye atapatikana ataanguka kwa upanga. Hatuwezi kujua upanga huu utakuwa ni COVID, hakuna mtu atakayeweza kujua upanga huu utakuwa ni volcano, hakuna anayejua upanga huu utakuwa ni tsunami, ni vimbunga, ni El Nino, ni kila kiadha ambayo Mungu atakuwa ameiachilia juu ya wanadamu walio na majivuno na wenye kiburi na walioonyeshwa na wanadhambi na hatia. Ule mstari wa 16, na watoto wao wachanga watavunjwa vunjwa mbele za macho yao. Hivyo na watoto wachanga nao watajikuta wanavunjwa vunjwa mbele ya macho yao. Nyumba zao zitatekwa nyara na wake zao watatendwa na jeuri. Kwa hiyo na wake nao wa watu wenye majivuno na kiburi na wanaoonyesha wana hatia, nao wake zao watatendwa kwa jeuri. Tunaendelea kuona Mungu atakavyoyatenda dunia katika ghadhabu zake. Katika kitabu hichi cha Isaya 13 mstari wa 17, tazama nitawaamsha Wamedi juu yao, ambao hawaoni fedha kuwa ni kitu, wala hawafurahii dhahabu. Kwa hiyo kuna watu wataamshwa wala hawataona fedha kama ni kitu, wala dhahabu za nchi yote hawataona ni kitu. Wao ndio watakaowekwa kwa ajili ya kuangusha watu kwa sababu ya makosa yao. Ule mstari wa 18, na nyuta zao zitawaanguka, na vijana wala hawatahurumia mazao ya tumbo, jicho lao halitawahurumia watoto. Kwa hiyo watu hawa watakaoinuka, watakaoinuliwa ambao ni Wamedi, hawataona hata watoto. Mstari wa 19, na Babeli huo utukufu na falme, uzuri wa kiburi cha Wakaldayo utakuwa kama Sodoma na Gomora hapo Mungu alipoiangamiza. Mstari wa 20, hautakaliwa na watu tena kabisa, wala watu hawatakaa ndani yake tangu kizazi hata kizazi. Mwarabu hatapiga hema yake huko, wala wachungaji hawatalaza makundi yao huko. Lakini mstari wa 21, Isaya 13:21, lakini huko watalala hayawani wakali wa nyikani, na nyumba zao zitajaa bundi. Bundi watajaa katika nyumba za watu, watakaa huko, na majini watacheza huko, na mbwa mwitu watalia ndani ya ngome zake, na mbweha ndani ya majumba ya anasa starehe. Na wakati wake u karibu kufika, na siku zake hazitaongezeka. Asomaye na afahamu neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Zaa matunda yapasao toba, uache majivuno na kiburi, kwa sababu Mungu ameiona dunia ikiwa na hatia. Ndiyo maana inakuja siku kali na hasira na ghadhabu. Ni yule tu atakayetubu ndio atakaokolewa na haya yanayotaka kujiri dunia. Asante kwa kunisikiliza.